A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam ajma'in. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anadaiwa na Myahudi. Alikuwa anadaiwa na Myahudi. Amekuja Myahudi amedai pesa yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Myahudi yule alikuwa kashalipwa na Bwana Mtume, lakini sijui alikuwa anafanya maksudi au alikuwa kasahau tu, lakini Bwana Mtume alikuwa kashamlipa. Kaja, nataka pesa yangu we, nataka pesa yangu, nataka pesa yangu, nataka pesa yangu. Bwana Mtume akamwambia, bwana we, mimi nishakulipa pesa yako. Ah, yule Myahudi kashika, nataka pesa yangu. Akaja sahaba mmoja katika maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Abu Umayyah al-Makhzumi. Abu Umayyah al-Makhzumi. Huyu sahaba wakati anamuona Yahudi anamdai Bwana Mtume pesa yake, na Bwana Mtume anamwambia nishakulipa. Yahudi yule akasema, hebu nitafutie shahidi. Nitafutie shahidi kwamba wewe umenipa pesa yangu. Wa min al-ma'lum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma awfa daina dhalika al-yahudi ma kana hunaka shakhs. Na inavyojulikana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati analipa deni la Myahudi palikuwa hapana mtu. Alikuwepo yeye na Yahudi peke yake. Sasa Myahudi anadai shahidi wakati palikuwa hapana mtu. Bwana Mtume wakati anaambiwa na Myahudi leta shahidi, itabidi sasa akae afikirie shahidi huyu nitampata wapi mimi? Na wakati mimi nakumbuka nilivyompa pesa yake huyu palikuwa hapana mtu. Huyu Yahudi inavyoonyesha alikuwa kasahau huyu. Kwa sababu laiti ingekuwa nakumbuka kweli basi asingetafuta shahidi, kwa sababu ingekumbuka kwamba siku ile wakati Bwana Mtume ananilipa pesa yangu mimi kulikuwa hakuna mtu, lakini mpaka ili kalisahau pia vile vile. Yani hajakumbuka kabisa kwamba siku ile palikuwa hapana mtu. Sasa kama kakumbuka kweli, kwa nini adai shahidi? Aseme tuletee shahidi, na wakati anakumbuka wakati ule kulikuwa hakuna shahidi, hakuna mtu. Inavyoonyesha huyu Myahudi alikuwa kasahau kama kalipwa na Mtume. Hadha ma yabdu ilayya, hii ndio inaudhihiri kwangu mimi. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, Bwana Mtume nini atasema? Itabidi asiseme kitu, lakini pembeni yake kuna Abu Umayyatul Makhzumi akasema, ya Rasulullah, ana saakunu shahidan laka, mimi nitakuwa ni shahidi wako na ninashuhudia kwamba wewe umempa pesa yake Myahudi huyu. Myahudi baada ya kuambiwa vile akakubali. Sasa kinachobaki hapa, Bwana Mtume akaanza sasa kushangaa. Anashangaa Bwana Mtume kutokana na Abu Umayyatul Makhzumi anatoa ushahidi juu yangu wakati wa jambo ambalo yeye alikuwa hayupo. Itabidi amuulize, umejiamini vipi kutamka maneno yale wakati mimi namlipa pesa yangu huyu? Pesa yake alikuwa wewe ulikuwa hupo. Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, e Bwana Mtume, nahnu qad amanna bika fi amrin kabirin wa saghirin wa saddaqnak, sisi tumekuamini wewe katika jambo kubwa na dogo, jambo kubwa na dogo tumekuamini wewe. Vipi niweze kukukadhibisha kwa vijisenti vile vitatu? Alafu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe kallamatka aljibal ala an takuna dhahaban fa abait, majabali yamekuzungumzisha kwamba yanataka kugeuka dhahabu, majabali yageuke dhahabu, halafu uchukue wewe dhahabu zile, basi ukakataa. Bwana Mtume alipewa fursa hiyo, alikuwa akipita katika majabali yale, majabali anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, ukitaka sisi tugeuke dhahabu alafu wewe uwe unatumia uwe tajiri katika matajiri wa Maka, tuko tayari sisi. Bwana Mtume akakataa. Hata katika kitabu cha Barzanji, kitabu cha Maulid, anaeleza anasema, warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu. Anasema warawadatuhu aljibal, majabali akamtongoza Bwana Mtume, manake akampembejekea, bi an takuna lahu dhahaban, kwamba yale majabali yakiwezekana yageuke dhahabu.
Atumie Bwana Mtume, lakini faabahu, akakataa, akasema uridu an ajua yauman wa ashbaa yauman, nataka niwe ninakaa na njaa siku moja na niwe ninashiba siku moja, kai ashkuraka kathira wa adhkuraka kathira innaka kunta bina basira, ili nipate kukutaja sana ya Rabbi. Sasa sahaba huyu anasema, ewe Bwana Mtume, majabali yametaka ugeuke dhahabu ukakataa, halafu leo uje uhadaike na vijisenti viwili vitatu vya Myahudi huyu, ama hilo jambo haliwezekani. Mimi ninaamini ijapokuwa sijakuwepo siku ambayo umelipiza, umempa deni lake, umempa pesa yake, lakini ninaamini kwamba wewe umetekeleza kweli kama unavyozungumza, kwa sababu wewe ni Swadiqul Amin. Tokea siku hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno mazito kwa sababu yule, akasema ushahidi mmoja wa huyu jamaa huyu sahaba yule Al-Makhzumi unakuwa ni sawa sawa na ushahidi wa watu wawili. Kama kuna masala yanatakiwa apatikane mashahidi wanne, basi wewe chukua watu wawili halafu mchukue na huyu bwana, itakuwa ushatimiza mashahidi wanne, kwa sababu ushahidi wake mmoja unakuwa ni sambamba na ushahidi wa watu wawili. Kwa hiyo hicho ni kisa katika visa vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambavyo vinatupatia mafunzo makubwa kwamba Bwana Mtume hawezi kudanganya hata siku moja. Bwana Mtume hawezi kudanganya hata siku moja. Ma jarrabna alaika kadhiban mundhu nashatika ila alana. Haya ni maneno wameyasema Makuraishi, makafiri wenye wao wameyasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran wa barakallahu fikum.